Kushaanza tumbukiza kwa lango la timu ya Yanga huku, piga shughuli chini, wanatangulia Simba mapema mapema asubuhi. Ameunganisha, imeenda moja kwa moja ile, hakuwa na haja ya kutuliza. Asha Jafari anawatanguliza Simba dakika ya 7 tu hii. Krosi ambayo haikuonekana kama ina hatari kubwa hivi, akaipiga pembeni kule ambapo anatagia kuku mayai yake, naye akaweka mpira kule kule. Simba akaendelea kupata magoli mbele ya Yanga. Cross maridadi kabisa ile iliyopigwa na Olai ya Barakati, wanaunganisha Simba na kupata goli.
Ulikuwa ni mpira wa adhabu wa kurushwa ambao ulirushwa na Fatma Isa Maonyo, lakini ukamkuta Olai Barakati na anajaza asisti nzuri kweli kweli kwa Asha Jafari. Asha ambaye alifungua akaunti ya mabao kwa upande wa Simba Queens msimu huu, na leo hii pia kwenye dabi ya Kariakoo anafungua pia akaunti ya mabao nyingine kwa mara nyingine. Sebastian Nkoma akiwa anatazama mechi kwa makini kweli kweli.
Kabumbu sasa limechangamka. Amina Happiness Hezron, mpira bado uko uwanjani, amechoka nao ule Fumukazi Ali ule Mrema Lucia ametanguliza ndefu kule kwa lango la timu ya Yanga, nafasi nyingine tena kwa Asha Jafari. Opa Clement anawaita kati Yanga. Opa Clement anawaambia Yanga twendeni kati kule. Kuna mtu anaitwa, kuna Opa anaambia njoo tushangilie, subirini kwanza. Wakionyesha manjonjo ya kucheza yale. Simba Queens wanaongeza goli lingine likifungwa na Opa Clement, goli lake la pili kwenye mchezo wa leo, goli lake la 10 kwenye ligi msimu huu, kwenye mchezo wa 4 tu wa ligi. Edina Lema Mourinho anasema vipi tena vijana hawa? Mashabiki huku wakiongeza furaha yao. Yanga Princess walishaanza kupunguza magoli kutoka kwa Simba Queens. Walianzia 7 yakaja 5 yakashuka yakabaki 3. Simba wameshaanza kuyarejesha 3, wamefikia 5 atafika.
Ni kosa ambalo lilifanywa na safu ya ulinzi kwa upande wa Simba, mpira ambao ameuingilia Opa Clement, na Zulfa Makau tayari alikuwa ameshatokea na akaukosa ule mpira na kumfanya Opa Clement akiandika bao lake la 10 huku likiwa bao la 3 katika mchezo huu wa leo, na jahazi la Yanga Princess likizama ama likiangamia kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Furaha kweli kweli.
Aisha Masaka kule, huna haja ya kumlaumu golikipa kwamba kwa nini alienda kushoto wakati mpira umeenda kulia. Penalty maridadi kabisa anaipiga Aisha Masaka. Yanga wakipata goli moja dakika 77 dhidi ya 3 ya Simba.
Ni penalty ambayo imesababishwa na kuguswa ama kufanyiwa madhambi Amina Ali Bilali na Violet Nicholas ndani ya 18 ya timu ya Simba. Penalty ambayo aliipiga juu ya dari kabisa kule, kwa namna yote vile asingeweza kuukuta ule mpira Gelwa Yona, na Aisha Masaka anajiandikia goli lake la 6.
Opa Clement anaichopu ndani kule, inambamba ile la 4, goli la 4, kama masiara masiara hivi. Asha Jafari na kati ya Bujumbura anawaleta Yanga waanze mpira kwa mara ya 4. Simba wakiishia pale walipoishia msimu uliopita, kwamba sasa bado Yanga wataendelea kuvuna pointi tu kwao. Simba wanaendelea kuvuna pointi kwa Yanga. Mzee mzima babu na yeye anakumbuka enzi zake za ujana alipokuwa akicheza. Ni burudani tu upande wa Simba. Simba Queens wanapeleka furaha Msimbazi, inatambaa tambaa kutoka mitaa ya Msimbazi Kariakoo mpaka mitaa ya Bunju.
Ilikuwa ni cross ambayo ilipigwa na ikakutwa haina mwenyewe, Si kwa upande wa Yanga, lakini pia si kwa upande.